محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala bihaqi hamdihi na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kushikamana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahibai alkiram, mawduuna sawfa natakallam hawla almuhasabatu an-nafs. Maudhui yetu ya leo naenda kuzungumzia kwa uchache kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuhesabu kila mmoja nafsi yake, lianna shahru Ramadhan, kwa sababu huu mwezi wa Ramadhan, kama alivyosema Hasan al-Basri, qad akhadha an-naqisa, tayari mwezi huu ushapungua na ushaisha. Akawahusia ndugu zake katika Waislamu, akawaambia fazidu antum fil amal, ikiwa huu mwezi tayari ndio ushaenda na ushakwisha, umebakia siku chache, la yadullu, haimaanishi kwamba kuisha kwa Ramadhani nihayatul ibada wa taqwa, ya kwamba ndio mwisho wa ibada na uchaji Mungu, walakin, lakini kuondoka na kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana jawadan karima, Mtume alikuwa akiongeza uchaji Mungu na kutoa kwa ajili ya Allah na mkarimu mno. Wa kana yashuddu mizarahu, na Mtume naye alikuwa akikaza kikoi chake kwa ajili ya taa na kiongeza bidii, kaannahu rihu mursala, kana kwamba ni upepo mkali, kwa sababu ya speed ya kuzidisha ibada. Hapo ni mwisho wa Ramadhani. Wadhalika, na jambo hili ni kinyume na siku zetu za leo, namna Ramadhani inapokwenda ukingoni, nasi tumetoka ndani ya mduara wa uchaji Mungu kabla Ramadhani kuisha. Kwa hiyo watukufu wa Islam, naenda kuzungumzia almuhasaba an-nafs, mwanadamu kujihesabu mwenyewe nafsi.
Imepotea kabisa, ama tunawazia kwamba madhambi haya tukisharudi baada ya Ramadhani tuyajadid, tuyarejeshe upya, tuanze upya, turudi kana kwamba hatukuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kusudio la mwezi huu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqwa Allah, ni watu wapate practice ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu watazame namna walivyoishi ndani ya masiku ya Ramadhani, wafahamu ya kwamba Muislamu anatakiwa kuishi hivyo, abakie siku nzima akiwa anajizuia juu ya kusengenya, abakie siku nzima akiwa anajizuia juu ya matusi, na akisukuma anasema ana saimu, mimi ninafunga. Practice hiyo ndio anatakiwa Muislamu aige kwamba kweli Waislamu wanatakiwa kuishi namna hii. Ahibai fillah, almuhasaba, kuhesabu nafsi, kila mmoja kuitazama mwenyewe, kwa sababu bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, bali kila mwanadamu na kila mtu juu ya nafsi yake ni mwenye kuiona, mwenye kuijua, anajua ni jambo gani ametanguliza la makosa na anajua ni jambo gani ametanguliza la khairi ndani ya mwezi wake huo au masiku yake yaliyotangulia. Nikirejelea tena maneno ya Hasan al-Basri aliposema ad-dunya thalathatu ayamin, ya kwamba hii ni dunia tunajifakhiri nayo, tunaona kwamba tumefika, bali tujue kwamba hii dunia ni masiku matatu peke yake. Siku ya kwanza, amma al-ams waqad dhahaba bima fiha, siku ya kwanza ni jana, na hiyo jana tayari ishatangulia na aliyokuwepo ndani yake. In kana khairan fa khair, ikiwa ndani ya siku ya jana tulitanguliza khair, basi tutaikuta khair mbele ya Allah tabaraka wa taala, na ikiwa ni shari tumetanguliza jana, shari hii ishatangulia na ipo inatusubiri. Wa imma bil istighfar, na imma shari hii ifutike kwa istighfari ambazo kwamba Muislamu atadumu nazo. Wa ghadin, na siku ya pili ya maisha yetu ni kesho, kesho ambayo falaallahu la tudrikuhu, huenda wewe na mimi tusikute kesho yetu. Hiyo kesho ni siku ya pili ndani ya maisha ya kila mmoja wetu, lakini kesho hiyo haina garanti kwamba sisi tutafika. Ima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufikishe ndani ya kesho, au Allah Subhanahu wa Ta'ala amtumilize malakul maut, na malakul maut akuite ya fulani bin fulani, ewe fulani mtoto wa fulani, ayatuha ruhu tayyiba, ewe roho uliyokuwa salama na mzuri, ukhruji ila rahmati rabbik, toka sasa uelekee kwenye rehema za Mola wako, ikiwa ni wema. Wa in kana siwa dhalika, na ikiwa ni kinyume cha wema, malakul maut anamwambia mtu, ya ayatuha nafsul khabitha, ewe nafsi chafu na mbaya, ukhruji, toka, toka sasa kwenye mwili huu, ushakwisha muda wako, ila sukhti llahi wa ghadabi, uelekee kwenye hasira za Allah tabaraka wa taala na chuki zake. Hivi ndivyo inavyokuwa hali ya mmoja wetu anaporudi kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, kisha watu watarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, mlezi wao wa haki. Huko ndio mwisho wa mahesabu yote. Ndio watu wakiulizwa, bana alienda mbele za haki, hii maneno alienda mbele za haki, Mwenyezi Mungu anatuambia thumma ruddu ila Allah ila thumma ruddu ila Allahi maulahumul haq, na hawa watu watakujarejeshwa kwa Mola wao, Mola wao ambaye kwamba ndiye anayemiliki haki, yeye ndiye anahukumu kwa adala. Ikiwa kabla tufikie katika visimamo hivi vya kuhukumiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, la budda minna, hakuna budi kwetu sisi sasa an nuhasiba anfusana, kila mmoja aihesabu nafsi yake, na kila mmoja bila shaka anaifahamu nafsi yake.
Walau alqa maadhira, hata kama ateka udhuru, hata kama ateka hoja hoja, walakin alhasil, kihakika kabisa kila mmoja anafahamu ni jambo gani katanguliza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anafahamu bidiqqati alfahm, tena kwa ufahamu wa ndani kabisa ni matendo gani yako mbele yake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni khair, basi tuzidishe kwa khair, na ikiwa ni shar, hakuna budi tutake msamaha kwa Allah tabaraka wa Ta'ala. Yasaa shaitan liighwai ibn Adam, mwanachuoni anasema ya kwamba shaitani yuko mbioni kumpoteza mwanadamu, wa nafsuhu ta'muruhu bisu, pamoja kwamba shaitani yuko mbioni kutuangamiza sisi na nafsi zetu nazo zinatamblisha machafu. Wa huwa ma'a dhalika kathiru nisyan, pamoja kwamba mwanadamu kazungukwa na maadui wawili. Adui wa kwanza ni shaitani al-lain, adui wa pili ni nafsi yake ambayo inaamrisha machafu. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam anasema, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratu bisu, ndani ya surat Yusuf. Na wala sitakasi nafsi yangu, kwa sababu nafsi daima kazi yake inaamrisha machafu. Kwa hiyo nafsi zetu bila shaka zinaamrisha machafu kwa mujibu wa aya hii, na ikiwa ni maneno ya Nabii wa Allah tabarak wa taala, na Mwenyezi Mungu akanukuu maneno haya ndani ya Qur'an, yutla ila qiyami saa, maneno haya yatasomwa na yatasomwa kwa kiama kisimame. Wama ubarri'u nafsi, ya kwamba sitakasi nafsi yangu, inna nafsa la ammaratu bisu, hakika nafsi daima inaamrisha machafu. Kwa hiyo sie bila shaka nafsi zetu zinaamrisha machafu, na ikiwa zinaamrisha machafu tusiwe ni wenye kuzitakasa kwamba tukajiona sisi ni wema, bali kila mmoja adumu akimlilia Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwanadamu afahamu ya kwamba ana adui wa kwanza ambaye ni shaitani, shaitani ambaye alizungumza mbele ya Allah tabaraka wa taala, la ughwiyannahum ajma'in, e Mola, nitahakikisha hawa watu nawapotosha wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako ambao wao umewatakasa, wao umewachagua, ikiwa ni miongoni mwa manabii zako na wengi katika wema waliotangulia, hao ndio ambao kwamba Allah sina miliki nao. Wa amma nihna, ama sisi hapa, Mwenyezi Mungu ananukuu maneno haya ya shaitani, la ughwiyannahum ajma'in, ya kwamba nitawapotosha wote isipokuwa waja wako ambao umewatakasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakase na sisi na tuwe miongoni mwa wale wema ambao Allah Tabaraka wa Ta'ala amewachagua, na Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu zote ambazo kwamba zimetangulia na zinazokuja baadaye. Watukufu Islam, adui wa pili wa mwanadamu nafsi yake mwenyewe baada ya shaitani, baada ya shaitani. Na akiwa adui wa pili nafsi yake baada ya shaitani, wa maa dhalika kathiru nisyan, pamoja na yote mwanadamu ni mwingi wa kusahau, anasahau matendo aliyotanguliza kwa Allah tabaraka wa taala. Sari'ul ghafla, kisha ni mwingi wa mughafala. Maa annahu ghairu dhamin linnajat, pamoja kwamba hana dhamana ya kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sio kwamba eti ya nabii au ni miongoni mwa nabii, la. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa dhamana ya kufaulu mbele ya Allah anayo, kwa sababu Allah kampa pepo akiwa bado duniani, naye akasimama akisali mpaka miguu yake ikifura, mpaka Aisha radhiallahu anha anamwambia mumewe ambaye kwamba ni mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa nini unakaa kwa maumivu makali na ibada na wewe umesamehewa dhambi zako na tayari Allah akishakupa pepo? Akasema Mtume, awalam akun abdan shakura, hivi basi na mimi nisishukuru, nisiwe miongoni mwa waja wenye shukurani, hata kama nishasamehewa dhambi zangu na hata kama mie ni mtu wa peponi, je, nisiwe ni mwenye kushukuru mimi? Sasa shukurani ya Mtume alayhi salatu wassalam, yaqumu min as-salawat biqiyami al-layl hatta tatafatara qadama, Kwanza hii Mtume pia siku moja masahaba walikusanyana, Mtume akatoka akaiacha swala. Hoja nyingi, anasahau kwamba hii ni ofa Allah tabaraka wa taala amemletea. Kisha ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea Lailatul Qadr, naye Mtume akamwambia kila Muislamu, taharrau Lailatul Qadr fil witr min awakhir shahr Ramadhan, itafuteni kwa juhudi kubwa Lailatul Qadr katika masiku ya witri ya mwezi wa Ramadhani, katika siku za mwisho wa makumi la mwisho. Leo Waislamu wanaacha kuifanya ibada hii na kuitafuta Lailatul Qadr, wanakwenda kulala usiku ambao Allah anasema ka alfi shahrin, ni kama mfano wa miezi 1000, sawia na miaka 83 kwenye ibada, tena ibada mustaqima, ibada iliyonyooka kabisa, anahesabiwa Muislamu kwa kuipata Lailatul Qadr. Lakini pamoja na yote haya, Waislamu wanalala, wanaacha kuzihesabu nafsi zao, wanaacha kutafuta Lailatul Qadr ambayo Mtume anawaambia man hurima khairuha faqad hurim, atakayenyimwa Lailatul Qadr kuipata kwake, hakika huyu kweli amenyimwa, huyu amekoseka, huyu amekatikiwa. Leo si hatuna haja nayo, hatuna time na kulala msikitini sisi kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa msikitini ndani ya masiku ya mwisho Ramadhani, akiweka itikaf, yataharau huwa binafsi, yeye mwenyewe akiitafuta kwa nafsi yake Lailatul Qadr, kwa sababu ya uzito wake na kwa sababu Muislamu akiipata anahesabiwa kama abudu Allah miaka 83 ndani ya umri wake, ambao kwamba umri huu si rahisi mtu kufikisha umri wa miaka 83, na ikiwa utafika sasa hivi utaambiwa bwana mzee fulani magoti yameisha, anatakikana kupelekwa India akabadilishwa magoti, yamekwisha magoti. Na kama utafika umri huu, itakuwa mtu huyu anatolewa kila asubuhi kupata jua la asubuhi. Nitafikia pahali sasa pia jamaa zake aanze kuwasahau mpaka watoto wake. Umri 83, lakini umepata umri huu ndani ya usiku mmoja ukiwa ndani ya ibada. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu enyi Waislamu kabla ifikie wakati zije kuhesabiwa. Kila mmoja aitazame nafsi yake, aidurusu nafsi yake, imetanguliza nini kwa Allah tabaraka wa taala, wapi alielekeza katika mema na wapi alikosea kumkosea Allah tabaraka wa taala. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu jamaa Waislamu kabla ifikie siku ya kuhesabiwa. Wazinu anfusakum qabla an tuzanu, na zipimeni nafsi zenu, zitieni kwenye mizani kabla zije kuwekwa juu ya mizani mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, walwaznu yawmaidhin alhaq, walwaznu yawmaidhin alhaq, na hakika mizani ya siku hiyo ni mizani ya haki, ni mizani ya hakika. Kwa hiyo kabla tufikie hapo kwenye kupimwa na kipimo ambacho kwamba hakikosei, kila mmoja apime nafsi yake na matendo yake. Kila mmoja ajitazame katika upande wa wema ametanguliza nini, na katika upande wa madhambi ametanguliza nini. Liyatuba ila Allah, ili apate kutubia kwa Allah tabaraka wa taala. Fa innahu ahwanu alaykum fil hisabi ghadan. Kisha Umar anasema, ikiwa nyie wenyewe mtahesabu nafsi zenu na mtazipima amali zenu, basi hiyo itakuwa wepesi kwenu nyinyi mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu tayari hesabu nayo, hesabu yako utakuwa unayo siku ambayo utaambiwa na Mola subhanahu wa ta'ala, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Tapewa kitabu kisha waambiwe Hiki leo kwa nafsi yako unatosheleza mwenyewe kujihesabu. Unapewa kurasa zako bwana, zisome hizi, soma kitabu chako hiki mwenyewe, kwa sababu leo ndiyo siku inatosheleza kujihesabu, hakuna mwingine kuhesabu wewe. Sasa kabla ifike siku ya kujihesabu wewe na mimi, kila mmoja ahesabu nafsi yake na atazame matendo yake fi kulli yawm, tena kila siku mtu atazame, leo nafanya nini, natanguliza nini kwa Allah tabaraka wa taala, na nateleza wapi kumkufuru Allah tabaraka wa taala, qabla liqaa rabbi, kabla ifike siku kukutana na Mola subhanahu wa taala. Fa innahu ahwanu alaykum fi lhisabi ghadan an tuhasibu anfusakum alyawma. Umar ibn Khattab anasema kwa sababu kujihesabu leo na kujidurusu leo na kutazama amali zako leo wewe mwenyewe, hii itakuletea wepesi mwenyewe siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala, kule kujihesabu mwenyewe leo. Wazinu li'ardil akbar, na jitayarisheni kujipima kwa mpimo wa siku kubwa. Yaumaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, siku hii ikifika mtaletwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, na hakuna atakayefichwa jambo, hakuna atakayefichwa jambo, kila mmoja atahesabiwa pale. Mtaletwa nyote mbele ya Allah tabaraka wa taala, na kila mmoja ataelezewa habari yake, na wala hakuna atakayefichwa jambo lake lolote. Yu'radu nnasu yawma alqiyama thalatha urdat, kisha anasema Mtume, wataletwa siku ya Kiyama watu, wataletwa siku ya Kiyama watu sehemu tatu. Fa amma urdatani, ama sehemu mbili za kwanza, fajidalun wa maadhir, ni sehemu za mijadala na udhuru mbalimbali. Watu wataletwa kwenye vikao aina tatu, lakini vikao viwili vya kwanza itakuwa ni sehemu za mijadala, watu kubishana, nisingefikia hapa, wewe umesababisha, nisingefanya haya, ni wewe bwana, mimi singekuwa na rafiki huyu, ingekuwa saa hii siko hapa. Mujadil wa maadhir, sehemu mbili za kwanza. Ama sehemu ya tatu, Mtume anasema ama thalitha, ama mkutano wa tatu, fa inda dhalika tatiru suhuf, wakati huu sasa mijadala imekomeshwa, mabishano stop, kila mmoja anapewa daftari lake, kila mmoja anapewa daftari lake. Fi aidi fa akhidhu biyamini wa akhidhu bishimali, wengine watapokea zitabu zao kwa mikono yao ya kulia. Mwenyezi Mungu atuwafikie nasi tupokee vyote na mikono ya kulia. Wa akhidhu bishimali, na wengineo watapokea zitabu zao kwa mikono yao ya kushoto. Allah tabaraka wa taala asitujalie sisi tukapokea zitabu kwa mikono ya kushoto. Kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, baada ya mijadala na kesi mbalimbali, watu wakigombana, ikishastopishwa hii, Mwenyezi Mungu atapeana zitabu, kila mmoja apokee kitabu chake, imma bil aymani wa imma bishamaili, ima mtu apokee kwa upande wake wa kulia na mkono wa kulia, ama mwingineo apokee kwa mkono wake na upande wake wa kushoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa sasa ikifikia hapa, hapo ndo ataambiwa mwanadamu mbele ya Allah tabaraka wa Ta'ala, iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, leo kisome kitabu chako hiki kwa sababu unatosheleza mwenyewe kujihesabu. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu haumu iqra'u kitabiya, na yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia ataitana, jamani, njoni musome kitabu changu, njoni mtazame ripoti yangu, njoni mchungulie habari iliyoko ndani ya kitabu hiki kizuri. Hawa ni wale watakaofaulu kupata vitabu vyao kwa mikono ya kulia, wakiwa na bishara njema, kama vile leo mtoto wa shule akipata majibu yake na ripoti yake na akawa amefaulu, anafurahia kumwonyesha kila mmoja, anafurahia kumwonyesha matendo yake kila mmoja na majibu yake. Lakini aliyefeli atakwambia hata majibu hatujapewa wiki hii, tumeambiwa mpaka tufungue na shule. Hayo majibu mwalimu alisema tusubirie kwanza, yamepotea mwisho. Kwa sababu gani? Anafahamu kilichomo ndani yake hakiridhishi. Fa amma man utiya Haya ni matamshi ambayo watu wanakwenda kutamka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kabla tuyafikia haya, kila mmoja aihesabu nafsi yake, autazame mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa kweli aliufunga imanan wa ihtisaba, ikiwa kweli alifunga kwa iman na akafunga akitarajia malipo kwa Allah tabaraka wa taala, aichunguze nafsi yake, aiulize nafsi yake inasema nini? Je, inasema itaendelea na taa baada ya inqita'i Ramadhan, baada ya mwezi huu kukatika na kusali Eid, ama nafsi yako tayari inatanguliza ya kwamba sasa Ramadhani imeisha, alhamdulillah. Mwenye goka lake aregelee kwenye vikao vyake vya goka. Huyo ana afadhali kwamba Ramadhani hajakula kwa kumuisha mwezi huo. Na kuna yule aliyepata hasara, ananunua, anatafuna usiku mzima Ramadhani, wakati wa tarawih, ukisalia anaweka kwa friji, atakula usiku tena, kana kwamba ameipokea aya inatoka kwa Allah, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum. Mwenyezi Mungu aliposema na kuhalalishieni nyie kushikana na bibi zenu kuwaendea usiku wa funga zenu, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, nyinyi kwa wake zenu ni vazi kwao usiku wa Ramadhani na wao ni vazi kwenu usiku wa Ramadhani. Alima Allah annakum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Mwenyezi Mungu anasema mie ninajua ya kwamba mnapata dhiki nyie. Wakati Ramadhani ilipofaradhishwa mwanzoni, ilikuwa ikishaingia Ramadhani mamnuu, hakuna ruhusa ya kumwendea mke wako mpaka Ramadhani ishe. Allah akaliona hili bana ni gumu kwa hao wanaumia, akasema sasa nakuhalalishieni usiku wa Ramadhani, nakuhalalishieni usiku wa Ramadhani, jikazeni asubuhi, lakini usiku hiyo ruhusa ipo mpaka mwisho kumi la mwisho. Allah anasema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Ikiingia kumi la mwisho la Ramadhani, ikiwa umeweka azma ya kukaa itikafu kwa sababu ya kuitafuta Lailatul Qadr, Allah anakuambia sasa hakuna kuwabashiria bibi zenu, wache. Ikiwa umeweka kusudio la itikafu, unakaa msikitini, sasa ile ruhusa ya kuendea na hiyo imeisha. Sasa walaji wa mgoka wanaona ruhusa hii mpaka kwao, wanaacha mchana, usiku wanatafuna tena. Mwingine anafungua saumu yake kisha kula tende na maji yake tayari anavuta sigara, kana kwamba sigara ni halali usiku wa Ramadhani, lakini haifai hata usiku wa Ramadhani. Ahibai alkiram, ndugu zangu watukufu, hii Ramadhani ijidurusu mwenyewe, ihesabu nafsi yako mwenyewe. Je, natija ya uchamungu imepatikana kwenye masiku haya ama haijapatikana? Jiulize mwenyewe. Wewe unaifahamu nafsi yako, nami nifahamu yangu vizuri. Sasa iulize nafsi yako inasemaje baada ya kuisha kwa Ramadhani, itaendelea kwa mustakimu ilivyokuwa ama itarudi nyuma ilikokuwa? Waman yartadid minkum an dinihi, yule atakayerudi nyuma na kartadi kwenye dini yake, fayamutu wa huwa kafir, na akaondoka duniani aliyakuwa kafiri, Mwenyezi Mungu anatuambia vipi? Faulaika habitat a'maluhum, hao ndio ambao kwamba matendo yao yatakuwa batilika. Kwa hiyo ikiwa mtu atarudi nyuma baada ya kuganda kwenye toa ndani ya Ramadhani, kisha aache kumtii Allah tabaraka wa taala, wallahi Ramadhani yake inabatilika, inaharibika, kwa sababu natija ya mwezi huu hakuna. Tunatakiwa Waislamu Salama, swala zangu ziko salama, funga zangu ziko salama. Ama sasa utasema ya laitani lam uta kitabia, afadhali nisingelipewa kitabu hiki, kwa sababu swala zimeharibika, sadaka hazipo tena, zile funga hazipo tena, hichi kitabu kimeharibika mno, hakifai kukipokea. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya suratu Al-An'am aya ya 96, nikimalizia hotuba yangu ya kuhesabu kila mmoja nafsi yake kabla ahesabiwe, Allah jalla jalaluhu anasema walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum. Walaqad ji'tumuna furada, siku ya Kiyama Allah atawaambia watu, leo mumetujia peke yenu, mumetujia peke yenu, hamna chochote tena nyinyi. Ma fi libas, ma fi ni'al, ma fi sahiba, hakuna mavazi, hakuna viatu, wala hakuna rafiki. Wewe peke yako ndio umefika mbele yetu. Al-amwali kulluhum fi dunya, chumo lote ulolichuma umeshaliacha mgongoni mwako duniani. Mirathan, inarithiwa. Sasa Allah atamwambia mtu huyu, laqad ji'tumuna furada, bila shaka leo mmekuja peke yenu, hamna kitu. Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyokuumbeni mara ya kwanza. Mara ya kwanza mlikuwa hamna kitu mkienda duniani, na leo mmerejea kwetu hamna kitu kama tulivyokuumbeni. Wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, na mumeviacha vyote tulivyokupeni nyuma ya migongo yenu vyote. Ikiwa ni mke na watoto umewaacha, ikiwa ni mali yako umeiacha, ikiwa ni nyumba yako umeiacha, ikiwa ni gari uko nayo Allah amekujalia umeshaliacha. Tena ile gari itachukuliwa iwekwe kando, tuambiwe leteni kanta au leteni pinga, ile V8 inawekwa kando. Ikishawekwa kando, itakuwa kanta ya mkaa au pickup inayobebaga mawe. Hii sasa ndio inamfaa, ilete fagio, tufagie fagie bana, gari fagiwe fagiwe hii, wewe na mimi tuwekwe juu ya gari hiyo, tuelekezwe kwa Allah tabaraka wa taala. Furada, tukiwa hatuna kitu peke yetu. Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume, rijalan wa nisaa ya Rasulullah, wanaume na wanawake watakuja kwa Allah hawana kitu, hata mavazi hakuna, hata viatu hakuna. Mtume anamwambia yauma idhin, siku hii kila mmoja atakuwa ameshughulika na matendo yake na nafsi yake, hata yeye mwenyewe hajui kama yuko uchi, atajua mwingine? Yeye mwenyewe hajui kwamba hana mavazi, vipi akumbuke kwamba huyu hajavaa mavazi? Lidhalika ayuha alikhwa, kwa sababu ya hali kama hii, enyi ndugu zangu, kila mmoja aitazame nafsi yake imetanguliza nini mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu siku ya Kiyama kuna kazi. Ili ikawe nyepesi kazi hii, tuifanyeni nyepesi hapa duniani. Tumcheni Allah tabaraka wa taala, tuimarisheni nyumba za Allah tabaraka wa taala, na tuendeleze toa mpaka tukutane na Allah jalla jalaluhu, kama Mtume alivyoambiwa na Mola wake, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Muhammad, mwabudu Mola wako mpaka kifo kije. Muhammad, bakia kwenye toa mpaka malakul mauti aje aitoe roho yako ndani ya mwili wako, wala sio Ramadhani kisha katika ndio sisi tumekwenda. Sasa ikiwa Ramadhani hali yetu ni hii, je, nje ya Ramadhani inakuwa vipi sisi? Muislamu anakuwa kama mfano wa jiwe, kama mfano wa jiwe.
Leo nyumba zinabadilishwa curtain, nyumba zinabadilishwa rangi, nyumba zinabadilishwa kwa sababu ya Ramadhani, Eid inapokuja. Lakini msikiti unadaiwa deni, senti zinaisha kwenye makateni, tunaondoa kateni zinawekwa, tunaweka kateni mpya. Eid imefika, Eid imefika, watu wabadilisha kateni nyumba zima, nyumba inapakwa rangi yote ndani na nje, maandalizi ya Eid. Lakini ndani ya nyumba ya Allah tuna deni sote tunadaiwa, na tukiambiwa toweni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, yasudduna anka sududa. Anamwambia mtume wake, hawa wanakunja nyuso zao nyeusi, hawataki kutoa. Na la mashangazo, haji na udhu wake nyumbani, la, anakuja bila udhu, ataenda msikitini na anajua maji ni ya kulipa na hataki kutoa senti alipe maji. Kisha mtu alipokosa adabu anakuambia msikiti mkubwa kama huu, msikiti mkubwa ndio na gharama kubwa ndio. Msikiti huo sio hatuna pesa huo. Sasa pesa kutoka mbinguni. Jibril haji na senti kutoka kwa Allah. Jibril alikuwa akija na wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumletea Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Tufanyie kazi wahi wa Allah tabaraka wa Ta'ala. Wallahu al-mu'in wal musaddiq. Watukufu Islam, nikihusia tena mara nyingine nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala na kuzusia nafsi zenu jambo hilo la kumcha Allah jalla jalaluhu, kwa sababu hiyo ndio barabara pekee ya kupata mafanikio mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio njia pekee ya sisi kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. I'maru masajid bi'amali saliha, kuimarisha misikiti kwa matendo mema, wa imaratiha, na kuimarisha hiyo misikiti tena binadhafa, kwa usafi na kila aina ya jambo tufanyie msikiti ambao ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu takafala huwa, amechukua dhamana yeye, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, ya kwamba misikiti ni nyumba ya Allah, yote ni nyumba za Allah, asiabudiwe ndani asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Innama ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa qama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Hakika wanaoamirisha, wanaotengeneza na kuboresha nyumba za Allah tabaraka wa taala ni wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala. Watukufu Waislamu, baada ya hotuba hii, ikiwa ni hotuba ya mwisho ndani ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuna jukumu la kufanya kama Waislamu tunaosali ndani ya nyumba hii ya Allah jalla jalaluhu. Na ikiwa sisi tutakimbia, basi hatujakimbia, tutafika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Utafika wewe peke yako mbele ya Allah tabaraka wa taala, na mimi nitafikishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala peke yangu. Kwa hiyo swala zima la kusimamia nyumba za Allah ni wajibu. Aina ma kunt, popote utakapokuwa, lazima usimamie nyumba ya Mungu. Lianna al-umara al-masajid, kwa sababu wasimamizi na waimarishaji wa nyumba za Allah ambao ni misikiti ni majirani wa Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu atauliza kiyama, kuuliza malaika, aina jirani, aina jirani, aina jirani. Mara tatu malaika wanaulizwa na Allah, wako wapi jirani zangu? Yuko wapi jirani yangu? Yuko wapi jirani yangu? Malaika watamuuliza Allah, wa man yanbaghi an yujawiruka ya Allah, ni nani anastahiki hasa kwa jirani yako Allah? Ni yupi ana cheo hicho? Ni yupi ana fadhila hiyo ya kwamba sasa akae pembezoni mwako ya Allah? Mwenyezi Mungu atauliza malaika, aina umaru almasajid, wako wapi wale watu ambao walikuwa daima umri wao na pumzi yao wakiamirisha misikiti, wakihakikisha msikiti hauna tatizo, wakihakikisha nyumba za Allah zinaendelea vizuri, wako wapi? Hao ndio majirani wa Allah tabaraka wa taala. Wewe na mimi tutakuwa jirani wa Allah Allah hatutaki, kwa kuimarisha nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Sasa baada ya hapo si jirani wa nani? Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr. Iblis ndani ya Jahannam, Mwenyezi Mungu anasema na shetani atasema wakati hukumu ishapita, hukumu ya watu motoni kwa motoni na hukumu ya watu peponi kwa peponi. Iblis atasema inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq. Ndani ya Jahannam yeye ana siku 40 hasikii moto wa Jahannam. Allah amemwekea hizo ofa, anazunguka pembe zote, sukhria, kuwadharau na kuwakejeli na kuwasimanga waliofeli ndani ya dunia, akiwaambia inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ni watu, wa'adakum, alikuahidini duniani, wa'ada alhaq, ahadi za ukweli. Allah alikwambieni habari za ukweli na ahadi za hakika nyinyi, lakini musiba mukakhalifu ahadi za Allah. Wa wa'adtukum, na mimi nikawaahidini. Iblisi anasema na mimi pia kupitia ahadi zangu, ahadi za Iblisi toa. Anakuja kwenye ubongo, bwana usitoe bwana, utamalizika, unazuia. Twende ukasali bwana, salini bwana, nyie mwende peponi. Kisha mwisho atasema inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, hakika mimi sasa nimekataa yale mliosapoti nayo kabla. Leo naruka futi 100 kando, sipo na nyinyi. Inna dhalimina lahum adhabun alim. Kisha akasema Ibilisi mwisho aya hii, hakika madhalimu leo wana adhabu kali, na ndio pale unatokota kweli kweli mpaka mwisho wa sura Ibrahim. Kwa ndugu zangu Waislamu, khutba hii ya kuhesabu nafsi zetu, tuko mwisho wa Ramadhani, tumebaki na siku tatu ama nne ama mbili nikizungumza. Kwa hivyo siku hizi tutangulizeni wema uliokuwa mkubwa kwa Allah tabaraka wa taala, na tumwombe Allah tukubalie wema huo, na kila mmoja itazame nafsi yake imetanguliza nini mbele ya Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma ighfir jami'a mawta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum waghsilhum bil ma'i thalji wal barad wa naqqihim min al-khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma ij'al fi quburihim diya'an wan nur wal fushata was surur wajazihim bil ihsani ihsana wa 'an sayyi'ati 'afwan wa ghufrana wa 'an sayyi'ati 'afwan wa ghufrana. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi Falastin. Allahumma ayyidhum bita'yidik. Allahumma ayyidhum bita'yidik. Allahumma ayyidhum bita'yidik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu 'ala.